Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kombe la FA, pia ni washiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Anazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika, na unafahamu kwamba siku kadhaa zilizopita wameweza kulifurahisha taifa baada ya kuweza kushinda mchezo wao wa pili. Mchezo wa kwanza waliweza kufungwa kule Tunisia, mchezo wa pili ndio huwa hapo wakacheza kwa Mkapa dhidi ya TP Mazembe, ushindi wa magoli 3-1 ukiweza kuwafanikisha Yanga kuondoka na alama tatu kwenye kundi lao na kuweza kuwa na idadi ya alama tatu, huku akiweza kushika nafasi ya tatu kwenye kundi lao kwenye ile msimamo wa kundi la kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ukiachana na hivyo, Yanga wanatupa karata yao nyingine tena kwa mara nyingine tena ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia NBC, na unafahamu kwamba kipute ambacho kinakwenda kupigwa ni kipute dhidi ya hapa nazungumzia si wengine bali hawa ni KMC, moja kati ya timu nzuri kweli kweli kwenye msimamo, pia wana nafasi nzuri umeweza kuona. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake kinachoanza dhidi ya hawa washikaji, nazungumzia KMC. Kwa kwanza kabisa golini atakuwepo si mwingine bali ni Djigui Diarra, Screen Protector, ubora mkubwa ambao ameweza kuonyesha katika mchezo ya kombe hili la shirikisho, umahiri wake, namna kuweza kufanya save za kutosha kwenye mitanange hii hapa karibuni, na ndio uhodari ambao unamfanya aendelee kubakia pale pale katika hii zoni yake ya golikipa namba 1, huku beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali huyu ni Kibwana Shomari, huku wakiweza kumpumzisha Djuma Shaban kutokana na kile ambacho alichoweza kukifanya kwenye mtanange dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani ambavyo shughuli ilikuwa ni pevu kweli kweli, na itakuwa pevu Shomari, Kibwana Shomari akiwa pale beki namba 2. Beki namba 3 atasimama si mwingine bali ni Lomalisa Mutambala akiendeleza ubora wake, moja kati ya beki ambazo sio zina manjonjo mengi sana, lakini mguuni akiweza kushikilia mpira kuutoa ni kazi kweli kweli. Umbo lake ni dogo lakini maarifa ni makubwa. Huku beki namba 4 sasa utakutana na Dickson Job, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo ni tulivu, beki za kwenda kabisa. Huku beki namba 5 unafahamu kwamba sasa hivi ameweza kurudi katika ubora wake na mchezo dhidi ya TP Mazembe aliweza kuanza, si mwingine bali ni Bakari Nondo Mwamnyeto za captain. Mwalimu ameona nafasi kubwa ya kuweza kumwanzisha Mwamnyeto katika mchezo huu wa KMC. Huku unazungumzia sasa namba 6 atakuwepo si mwingine bali ni Yannick Bangala, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Huku unazungumzia Khalid Aucho atasema namba 6, huku namba 7 atakuwepo si mwingine bali huyu unazungumzia ni Morocco, unafahamu bora wake, moja kati ya watu wa kwenda kabisa na wanatiririka kweli kweli kutokana na mbio na kasi zake. Huku unazungumzia namba 9, namba 7, namba 8 atakuwepo ni Yannick Bangala, unafahamu bora wake, mchezo uliopita aliweza kuupiga mwingi kweli kweli, TP Mazembe wakaweza kupoteana kusikojulikana. Huku namba 9 ni Kalala Mayele. Namba 10 ni Aziz Ki ataweza kuanza katika mchezo huo, huku namba 11 mwalimu amependelea kuweza kuanza na Faridi Musa Maliki katika kikosi chake dhidi ya KMC. Kwa hiyo hiko ndio kikosi kinachoanza katika mchezo wa KMC. Wakitoka hapo baada ya kuweza kufanikisha jambo hilo dhidi ya KMC, wataelekea sasa kujiandaa na mchezo ambao wanakwenda kule Mali dhidi ya Bamako, moja kati ya timu ambazo wako nazo katika kundi moja kombe la shirikisho barani Afrika. Hii hapa ni Winner Media, endelea kuwa na sisi kwa taarifa.